Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kindamba amewataka viongozi wa mkoa huo kusimamia suala la ukusanyaji wa mapato ili kuleta maendeleo katika mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Kindamba ameyasema hayo mara baada ya kuwasili jijini Tanga wakati akizungumza na watumishi wa sekretarieti ya mkoa huo tayari kwa kuanza majukumu yake. Amesema takwimu zinaonyesha kuwa mpaka sasa mkoa wa Tanga umekusanya asilimia 57 pekee za mapato yake ya ndani, hivyo wana kazi kubwa ya kwenda kuhakikisha wanafikia asilimia 100 ya ukusanyaji wa mapato hayo.
Ndugu zangu, kama ambavyo imeelekezwa na Mheshimiwa Rais, ukusanyaji wa mapato ni moja kati ya vipaumbele muhimu sana katika uendeshaji wa serikali za mikoa hizi. Lakini pia nimejulishwa kupitia taarifa zenu kwamba kuanzia Julai 2022 hadi Februari 23 mkoa umekusanya asilimia 57 tu katika mchanganuo ambao mnao katika ripoti. Tunayo kazi ya kwenda kubadili hizi numbers. So sasa tuko kwenye kota ya tatu, tunakwenda kota ya nne. Ukiniuliza mimi, malengo yangu ni kuona ikiwezekana tunapomaliza kota ya tatu umeshafikia 100%. Ile kota ya nne unakwenda kufanya finishing. Makatibu tawala mpo hapa, madedi mpo hapa. Hebu tubadili mindset. Usisubiri last minute, dakika ya mwisho ndio unaanza kukimbizana. Tujiwekee sisi malengo kwamba kota ya tatu mwishoni pale wote tumepiga 100%. Twendeni tukaminyane kisawasawa. Kwa hivyo basi, maelekezo yangu kwenye eneo la mapato, kila halmashauri ifikie malengo yake iliyojiwekea mapema iwezekanavyo. Ni lazima tuwasimamie watumishi vizuri na kuhimiza uzalendo na weledi. Watu wanaocheza na POS, mwendendeni mkawe wakali. Watu wanaokaa na fedha badala ya kwenda kuzibenki, hapana. And the bank should happen regularly, at least daily. The more it's banked is better. Watu wanakaa na fedha za serikali utafikiri ni za kwao. Hapana, zile ni fedha za umma. Kwa hiyo nendeni mkaangalie, na pia kunakuwa na watu wa uhuni wanachezea mifumo ile ya ICT. Nao pia macho yenu yawe very careful, kinachokusanywa kimechi na kile ambacho kinachoonekana during the reconciliation process. Kuna watoto wale wazuri wa IT saa nyingine wanaweza kupiga chenga pale pale, mkurugenzi hata hujui nini kinachotokea. Unajua unaweza ukaibiwa ukajua kama umeibiwa, kwa unachukua hatua. Kuna saa nyingine hujui kama umeibiwa. Hatari namna hiyo. Unajua kuna mtu hajui alafu mwingine hajui kama hajui yeye hajui. Hatari sana. Kwa hiyo ni lazima mtupie jicho, especially kule kwenye ICT kule. Lakini tatu
Aidha, mkuu wa mkoa amezitaka halmashauri zote za jiji la Tanga kuhakikisha zinasimamia miradi yote kwa wakati na iwe na ubora unaotakiwa.
niwahakikishie tu kwamba sitavumilia halmashauri yoyote itakayolegalega katika utekelezaji na usimamizi wa miradi. Nataka miradi yote ikamilike kwa wakati na ubora unaotakiwa. Unajua kuna sehemu nyingine ni aibu. Sisi wenyewe kwa wenyewe hatukosoani, tunasubiri mpaka anakuja kiongozi wa kitaifa. Yaani kweli jamani, tumeshindwa kusimamiana wenyewe Tanga, mpaka anakuja waziri mkuu ndo anakwambia huu mlango wa sampuli gani? Kwa nini haufungi nani? Yaani sasa wewe ulikuwa wapi mkurugenzi? DC alikuwa wapi? Dasi alikuwa wapi? Sasa nyingine una pay surprise visit pale Mkinga na kuona mambo yakoje. Unajua kitu kizuri kizuri tu, kibaya kibaya tu. Wala uwezo kusema bwana mimi sio engineer kwa nilikuwa sijui. Uongo bwana. Wacha kubabaisha bwana. Lakini pia tuna vyombo vyetu. TAKUKURU mnao wajibu wa kukagua miradi kabla haijawa off. Kweli si kweli? Mimi nilikuwa na kamanda wangu pale wa TAKUKURU Songwe, Mwakambonja. Naambia pita kwanza, alafu uje unipe habari. Na akipita anakiwasha kweli kweli. Sisi wenyewe kwanza tujikosoe. Mpaka inafika stage unakuja kukosolewa na kiongozi wa kitaifa. Sisi tuko wapi? Alafu wao wakija huko wanafanya hivyo vitu vidogo vidogo.
Ambavyo tulipaswa sisi tufanye, ya kwao makubwa watafanya saa ngapi? Maanake wao wanayo makubwa mazito. Governing the country is not easy. Kuendesha nchi sio kitu chepesi. Msiwachoshe wale wazee. Tumwache Mzee Mpango, Mzee Majaliwa, kazi yao wawe ni kumsaidia kule Mheshimiwa Rais kusukuma mambo makubwa makubwa. Hivi vingine vidogo vidogo, wakurugenzi, madasi, madisi, tuko tupambane navyo. Na katika usimamizi tusioneane haya, kwa sababu mzaa mzaa mwishoni unatumbuka usaa. Tusikubali.
Naye Katibu Tawala Mkoa wa Tanga Pili Mnyema ameshukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwathamini watumishi kwa kuhakikisha wanapewa haki stahiki zao kwa wakati.
Mheshimiwa Rais ameendelea kututhamini watumishi kwa kuhakikisha stahiki za watumishi zinalipwa kwa wakati. Na katika mkoa wetu wa Tanga, katika kipindi cha miaka miwili, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhakikisha stahiki za watumishi zinalipwa kwa wakati. Na katika kipindi cha miaka yake miwili tumepokea kwenye mamlaka za serikali za mitaa zaidi ya bilioni 1.9 kwenda kulipa stahiki za watumishi wenye madai mbalimbali, na zaidi ya watumishi 6,000 stahiki zao zimelipwa.